الحمد لله على نعمة الإيمان به، والحمد لله على شرف الإسلام له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك، وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين ربي آمين. Ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia rehma na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu, kama ambavyo nimetangulia kuhusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhim. Na kisha tuzingatie kwamba tunaishi katika mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab, mwezi ambao ni miongoni mwa miezi mitukufu kama alivyobainisha haya Mtume sallam aliposema katika hadithi ya Imam Bukhari na Muslim kwamba kwa hakika zama zimerudi kama ilivyokuwa mwanzo. Mwenyezi Mungu ameumba mwaka mzima una miezi 12, na katika miezi 12 hii kuna miezi minne mitukufu. Kisha Bwana Mtume sallam akaitaja miezi hii akasema Dhul Qa'dah, Dhul Hijja, Muharram wa Rajab Mudhar. Dhul Qa'dah mwezi wa mfungo pili, Dhul Hijja mwezi wa mfungo tatu, na Muharram kama mnavyojua, na huu mwezi tuliokuwa nao wa Rajab. Idhan sisi kama waumini, kama Waislamu, sisi ni waumini ambao ni Waislamu wa kufuata Uislamu na kufuata mwenendo na mafundisho ya mtume wetu. Nini twatakiwa tufanye? Tumeghafilika kukuelezeni, tusamehe, lakini hatujachelewa kwa sababu bado mwezi upo. Nini twatakiwa tufanye? Watu wamekuwa hairan, wengine wanasema msifunge, haifai kufunga, wengine kadha wanasema mambo mengi katika mwezi huu ambayo kwamba hayafai Muislamu kuyasema. Tayib, turudi katika Qur'an tukufu katika aya 36 suratu Tauba au suratul Baraa. Katika sura hii Allah anasema nini? Asema kwamba inna iddatash shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu anatuambia kwa uwazi kabisa, kaumba miezi 12, na katika miezi 12 hii akatia ndani yake miezi minne mitukufu. Miezi minne mitukufu hii, ndugu zangu, aliyoiumba ndiye aliyeitukuza. Si kama mwezi wa kidunia, mwezi wa wapendanao Februari, mwezi wa skuli zimefungwa Disemba, mwezi wa kwenda sports, watu wa michezo, mwezi sijui wa ligi kuu labda imeanza. Kuna huu ni mwezi kautukuza aliyeuumba. Wa in dalla shay'in, na kama kuna kitu kikubwa cha julisha kwetu ni kule Mwenyezi Mungu kututanabahisha, jamaa waja wangu nye, mimi nimeumba miezi mitukufu.
Sasa nini tufanye sisi? Turudi katika maelezo. Qur'an inasema wazi kabisa. Aya hii imesema kila kitu, haikuacha kitu. Watu wasibabaike. Wengine wanafunga na msifunge, wengine wanafanya hivi, fanya hivi. Mwezi huu Mtume hajafanya takhsisi ya kila kitu. Lakini rudi aya yasemaje? Anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum. Chukua kipande hichi tu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hii minne. Tutasimama hapa katika khutba yetu ya leo. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Nini maana dhulm? Adh-dhulmu, dhulma manake wadhu shay'in fi ghairi mahalihi, ni kuchukua kitu kukiweka pahala ambapo si pake, umekidhulumu. Na tukiangalia maelekezo ya salafu salih, wameelekeza nini katika utukufu wa mwezi huu? Ile Mwenyezi Mungu kutuambia kwamba miezi minne mitukufu, basi iwe basi tu, hakuna sababu yote. Sababu ipo, ni kwamba kama alivyosema al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi alayhi, amesema kwamba mambo ya ibada yanazidishwa katika namna tatu. Kuna sharafu al-makan, kuna sharafu zaman na kuna sharafu dhawati. Sharafu al-makan ni kama mtu kutoka hapa kenda Makka, katika viwanja vya Makka pale, akifika pale hawezi kusema kwamba mimi kule Tanzania nilikuwa nikisoma kwa siku nusu juzuu, hapa ninasoma hivyo hivyo. Si kweli, atazidisha kweli kweli. Kwa sababu wapi? Yupo pahala patukufu. Hawezi kusema kwamba kule Tanzania mimi nilikuwa nikiswali kablia na baadia tu, nilikuwa siswali witri, siswali tahia, siswali sunatu wudhui, siswali, sasa hapa nafanya vile. Hapana, atafanya juhudi kubwa zaidi kwa sababu yupo pahala patukufu. Sharaful makan. Na haya yamethibiti katika hadithi nyingi za Bwana Mtume aliposema kwamba pale Maka ni patukufu, swala yake ni kama swala 100,000 na zaidi. Pale Madina patukufu, swala yake ni kama swala 10,000 na zaidi. Hakadha katika hadithi ya Mtume. Sharaful makan. Wa hunaka sharafu zaman, wa hunaka sharafu dhawat. Sharafu dhawat ni watu watukufu ambao Mwenyezi Mungu kaweka duniani iwe ni rehma kwa watu wengine. Mwenyezi Mungu mwenyewe kawaficha hatua juu, wengine anajua mwenyewe wapenzi wake, mawalii wake. Na kuna hii sharafu zaman, utukufu wa wakati ambao sisi tunaishi nao sasa. Muislamu lazima ujue, utanabahi kwamba wewe sasa hivi unaishi katika kipindi kikubwa mno ambapo Mwenyezi Mungu kakitukuza. Wakasema kwamba katika kipindi hichi amali zinavyofanywa na waja wa Mwenyezi Mungu zinazidishwa mara nyingi thawabu zake. Kwa nini? Kwa sababu ni kipindi kitukufu. Kadhalika wakasema kwamba na baya unalolifanya katika mwezi kama huu unakuwa ubaya wake mkubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu umefanya baya katika miezi mtukufu. Idhan kufunga, hakuna hata mmoja anayepinga kwamba kufunga si katika amali njema. Kusoma Qur'ani hakuna ayepingaye kama si katika amali njema. Kutoa sadaka, ile Mwenyezi Mungu kukatuachia uhuru kabisa, akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, ile amali imekuwa mutlaq, i'mal, chochote cha kheri wewe tenda. Almuhimu ni kwamba usidhulumu nafsi yako. Turudi katika maana dhulma. Dhulma ni nini? Katika miezi hii dhulma maana yake ni kwamba kuna jambo baya usilifanye. Wengi wanajua hivi. Nafsi yako usidhulumu, manake usimdhulumu mtu, usichukue haki yake. Hii ni namna ya kwanza, kwamba acha mabaya, kabair. Kuna mambo ya maasi makubwa makubwa yaache yale. Kadhalika kuna mambo ya mazoea yaache. Kwa sababu gani? Kwa sababu upo katika miezi mitukufu, kama ambavyo umekwenda Maka ukakaa kule unasubiri ya hija, lakini kwa sababu uko pahala patukufu ukawa wasoma Qur'ani, unaswali sunna, wamswalia Mtume, wafanya kila ibada le, kwa sababu uko pahala patukufu. Na sasa ndugu zangu, tumo katika zama, katika nyakati tukufu, lazima ubadilike, ufanye amali njema. Hatukuambiwa zipi? Na hiyo rehema kwetu. Ile kuwa hukuambiwa kwamba fungeni ni rehema kwako. Kwa sababu gani? Wengine wagonjwa hawawezi kufunga, watoe sadaka. Wengine maskini hawawezi kutoa sadaka, wasome Qur'ani. Wengine hawajui kusoma Qur'ani, wafanye amali njema za khair. Kila namna. Mwenyezi Mungu Jalla waala ametuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum. Na katika mwezi huu kudhulumu nafsi kuna namna mbili. Ya kwanza ni kuacha mabaya, ya pili ni kuacha kutenda mema.
Kuacha kutenda mema katika mwezi huu maana ni kwamba nafsi yako unaidhulumu. Tutataja baadhi ya mambo ambayo wengi wetu wanadhania kwamba hii si katika dhulma, ili watu watanabahi. Humu msikitini au katika dunia yetu, katika Waislamu tuko wengi ambao twadhulumu nafsi zetu bila kutambua. Dhulm kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama iko namna tatu. Kuna dhulma ambayo kwamba Mwenyezi Mungu haisamehe aslan abadan, ashirku billah. Mtu kama atakufa hali ya kuwa mshirikina, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Hii wazi kabisa, dhulma ambayo Mwenyezi Mungu haisamehe. Na kuna dhulma nyingine Mwenyezi Mungu haijali, anaitazama tu. Nini? Kama katika siku hizi nafsi yako ukaidhulumu, usisome Qur'ani, usifunge, usilete nyiradi, usiswali sunna, nafsi yako unaidhulumu mwenyewe, Mwenyezi Mungu anakuachia mwenyewe. Na kuna dhulma ambayo Jalla waala anaiacha waje wahukumiane, yani adhulmu baina ibadillahi, mimi nimekudhulumu wewe, wewe umemdhulumu yule, yule kamdhulumu yule. Hii Mwenyezi Mungu atuachia sisi wenyewe baina yetu. Na hii ni mahali shahid, ndo pointi muhimu kila mmoja achukue leo. Dhulma anwa'i namna hizi, lakini wengi hatufahamu. Labda tutoe mifano ili mtu akiondoka ajue kwamba du, kumbe hata ile ni dhulma, mimi nilikuwa sijui. Nitatoa mifano kiasi ya 6 hivi labda au 7. Mfano wa kwanza, i'tida'u al-insanu ala al-akhar, mtu kumfanyia uadui mwanadamu mwenziwe, bikatlihi, akamuua, kama yanayoendelea kule katika Yaman, yanayoendelea huko katika sehemu ambazo Waislamu wanauawa, watu wanadhulumiwa, wanauawa. Ule ni uadui, ile ni dhulma ya wazi kabisa. Au darbihi, au mtu akampiga mwenziwe, anamuonea kwa sababu ana nguvu. Au shatmihi, au mtu kamtukana matusi ya nguoni. Au laanihi, au kamlaani, kamwombea dua mbaya. Au idhaihi, au kamuudhi. Zote ndugu zangu hizi ni dhulma, na siku ya kiyama zitakwenda kulipwa kwa aliyedhulumiwa. Hadha huwa al-awwal. Athani, man akhadha mala al-insani, mwenye kuchukua haki ya nduguye, mali yake kachukua. Au tasababa fi akhdhi mali lahu, au kasababisha mali yake yule nduguye ichukuliwe, kamdhulumu. Siku ya kiyama atakwenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu amlipe dhulma yake. Tatu, man aba insanan, mtu mwenye kumwaibisha mwenziwe, kamwaibisha ni binadamu mwenziwe, wala si lazima Muislamu, la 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 la. Hapa lazima watu wafahamu vizuri, si lazima awe Muislamu. Dhulma ni haramu kwa kila mtu, bali dhulma ni haramu mpaka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudsi kwamba Mwenyezi Mungu amejiharamishia kudhulumu. Wajua kuna mambo mengine Mwenyezi Mungu katuharamishia sisi, lakini yeye anayafanya. Kwa mfano nini? Kiburi. Kiburi kuwa nacho wewe haramu, kuwa na yule mwenye kiburi haram, yule haram. Lakini Mwenyezi Mungu kiburi kwake ni sifa. Wal kibriyau lirabbina sifatun lahu, na kiburi kwa Mwenyezi Mungu sifa yake hiyo, kuwa na kiburi si yako tu haram. Na kuna sifa nyingine Allah Jalla waala katuambia sisi tuwe nazo na yeye anazo vile vile. Kwa mfano huruma, kuwaonea huruma waja Mwenyezi Mungu, mtu kuwa na imani. Mwenyezi Mungu anasifu kwamba Ar-Rahmanur Rahim, na Mtume akasema nini? Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Mwenye Mtume anatuhimiza tuwe na huruma. Hali ya kwa huruma ni nini? Huruma ni katika sifa za Mwenyezi Mungu. Lakini kuna sifa nyingine Mwenyezi Mungu kajiharamishia yeye kwanza. Inna Allah harrama adh-dhulma ala nafsihi, akasema inni haramtu adh-dhulma ya ibadi inni haramtu adh-dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama, enyi waja wangu, mimi nimejiharamishia kumdhulumu mtu, kudhulumu mja yoyote, na nimeifanya dhulma baina yenu haramun. Angalia ule ubaya wa kudhulumu. Kwa hiyo manaba insana, mtu ambaye kakaa pahala akaanza kusema usimuone vile yule hana chochote, dhalimu yule, ana kitu kadha. Ndugu yangu, siku ya kiyama utakwenda kulipa. Au tahamahu bilfuhshi, au akamtuhumu kwa mabaya, alfuhshi mabaya, au alfusuqi au uasi. Usimwone vile yule ana mwanamke pahala kadha, ana mwanamke pahala kadha, ana hivi, anafanya hivi, anafanya.
Wewe bwana wewe ndio malaika wa kuandika mabaya na mema? Wewe ndio umetumwa hivyo? Wewe ndio umepewa kalamu nyekundu ya kutia right na rongi? Wewe ndio refa wa kupiga kifirimbi akizidi mtu? Kwa hiyo hii ni dhulma. Namna ya nne, man ghazala fatatan li akhihi almuslima, mtu ambaye anamtaka mtoto wa nduguye Muislamu. Mtoto manake mtoto wa mtu, yeye amtaka kinyume na sheria, manake ataka kumoa amtaka kwa zina, akawa mtoto yule anamtaka, au ghairi almuslim, au hata mtoto asiyekuwa Muislamu, au waqa fi fahishatin maaha, au akazinena kabisa, huwa kamdhulumu baba wa kijana yule na mama yake. Siku ya Kiyama atakwenda kujibu, ajitayarishe kabisa kuanzia sasa. Tano, man manaa usuli haqi li ayi insan, mtu mwenye kuzuia haki isimfikie mwenye haki yake. Kwa mfano, mtu pahala mahakamani akaenda kutoa ushahidi wa uongo, au kaitwa pahala akaambiwa bana, unaonaje hapa, akasema vile ambavyo simbo ndivyo sivyo, au yeye ni kadhi au yeye ni hakimu au kadha, akawa yeye sababu ya mtu yule kukosa haki yake, atakwenda kulipa siku ya Kiyama. Sita, man istadhalla mansibahu, mwenye kutumia cheo chake, uwezo wake, nguvu zake, akatumia nguvu zake fi idhlali nasi, katika kuwadhalilisha watu. We nenda we mbavu, we kadha, we kadha, we kadha, fi idhlali nasi au idhaim, au kuwaudhi. Siku ya Kiyama atakwenda kulipa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kamtukuza mwanadamu, walaqad karramna bani adama, wa hakika tumewatukuza wanadamu. Wewe nani nakuja kumdharau binadamu mwenzio? Utakuja kulipa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sita, hii ni sita. Saba ambayo ni ya mfano wa mwisho, man istanfada quwwata amalihi, quwwata amilihi, mwenye kutumia nguvu za wafanyakazi wake. Kamfanyisha kazi mtu mwezi mzima, na haya yanatokea wengi katika majumba yetu ndugu zangu Waislamu. Anafanishwa dada wa kazi ndani, khadama, anafanya kazi mwezi mzima, kisha anaambiwa pesa ninakuwekea, mwezi wa pili ninakuwekea, mwezi wa tatu, pesa zikiwa nyingi anaona nyingi kumpa, anaanza kumsumbua, anaanza kumdhulumu, anamfanyia tabu, haki yake anafanya kama anampa sadaka. Basi siku ya Kiyama atakwenda kulipa. Ndio maana salafu salih wakasema, miongoni mwao Sufyanu Thauri rahmatullahi alayhi akasema, la an talqa Allah ta'ala bi 70 dhanban, ni bora kukutana na Mwenyezi Mungu na madhambi 70, madhambi 70 kukutana na Mwenyezi Mungu kwako ni bora kuliko kukutana na Mwenyezi Mungu na haki na jambo moja ambalo uko baina yako wewe na nduguyo. Yani una haki ya nduguyo. Ile haki moja ni mbaya kuliko madhambi 70 mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kajisifu kwamba mimi nasamehe madhambi, lakini hakuna mwanadamu aliyojisifu mimi jamani ninasamehe ni udhini tu, hakuna. Kwa hiyo definitely siku ya Kiyama atakwambia nirudishie haki yangu bwana, ulinidhulumu, ulinidhulumu. Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi anasema bi'sa zad ila al-maad, kwa hakika bi'sa zadu ila al-maad ni bidhaa, ni zawadi mbaya sana siku ya Kiyama mtu kwenda nayo, al-adawanu ala al-ibad, kuwa na uadui na wenziwe, waja wenziwe. Hii ni bidhaa mbaya mno mbele ya Mwenyezi Mungu. Mmoja katika watu wema alikuwa anasafiri, akamwambia mamake, mama niusie basi, mimi ndo ninakwenda safari. Yule mama akamwambia, mwanangu, tahadhari sana usije ukabeba ugomvi na nduguyo mbele ya Mwenyezi Mungu. Tahadhari sana, chunga sana usibebe ugomvi na ndugu mbele ya Mwenyezi Mungu. Anasema usibebe, maana ni kwamba hapa duniani lazima tutagongana. Ndio binadamu tulivyoumbwa, tutagongana tu, lakini yamalize mapema. Min qabli an yakuna la dinaran wala dirhama, kabla siku haijafika hiyo ambayo hujui lini, pengine yaweza kuwa kesho, wewe huna habari. Sasa nini ametuambia mtume wetu katika mambo kama haya? Alimwambia Muadh bin Jabal radhiallahu anhu, wakati Muadh anatumwa ende Yaman akatimize dini, akaeneze dini, katika wasia ambao bwana mtume alimpa mwanafunzi wake mpenzi kabisa Muadh, ambao kuna siku alimwambia ya Muadh, inni uhibbuk, Muadh mimi nakupenda. Mwanafunzi mpenzi kabisa wa bwana mtume anapowasia wasia huu, ndugu zangu, tuuchukueni sisi tufanyie kazi. Kasema nini? Kamwambia, unakwenda huko utakutana na watu wa Kristo, manasara utakutana nao huko.
Wattaqi da'wata almadhlum, Muadhi na kuonya, ogopa sana dua ya mtu mwenye kudhulumiwa. Kwa nini? Fa innahu laisa bainaha wa baina Allahi hijab, dua mwenye kudhulumiwa hakuna kizuizi baina ya dua na Mwenyezi Mungu. Ogopa sana Muadhi. Huu ni wasia tuchukue ndugu zangu. Katika hadithi nyingine ya Anas ibn Maliki ambayo imepokea Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi, amesema kwa Mtume amesema, ittaqi da'wata almadhlum, iogope sana dua mtu mwenye kudhulumiwa, wa in kana kafira, hata kama mtu yule ni kafiri. Hapo sasa wengi tuna tabia hii kwamba mshenzi tu, mla nguruwe kule, chukua tu, chukua tu washenzi hawa, hawana nguruwe hawa, chukua tu wana. Ndugu yangu, mtume wako anakuambia wa in kana kafira, hata kama ni kafiri, fa innahu laysa bainahu wa baina Allahi hijab. Hadithi ya tatu mtume akasema thalathatun la turaddu lahum ad-da'wa, na katika watu watatu hao ambao dua yao hairudishwi, mtume akasema wa da'watul madhlum, na dua ya mtu aliyedhulumiwa, yarfa'uha Allahu fawqa al-ghamami, Mwenyezi Mungu anainyanyua juu ya mbingu zote saba, wayaftahu laha abwaba as-samaa, anafungua milango ya mbingu, wayaqulu rabbi jalla wa ala, Mwenyezi Mungu kisha anasema wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Allahu akbar. Naapa kwa utukufu wangu nitakunusuru hata kama baada ya muda mchache, nitakunusuru tu. Katika hadithi nyingine Mtume asema nini? Da'watul madhlum mustajaba wa in kana fajira, hata kama mtu yule ni asi, hasali, pengine anauza pombe. Mtume akasema nini? Fafujuruhu ala nafsihi, uasi wake juu yake mwenye nafsi yake mwenyewe, wewe kuhusu jambo mdhulumu, kule kumdhulumu wewe utafuta kesi na Mwenyezi Mungu Jalla waala. Sasa tuangalie kwa haraka haraka, mbona wanaonekana watu waliodhulumu ulimwenguni wengi tu, na mbona wanapeta tu, wako fresh kabisa na majumba yao na madiba yao na kila kitu, hawana wasiwasi wote. Mbona wanaonekana wako vizuri tu? Na unasema dua inakubaliwa. Naam, Allah anasema nini? Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, wala hata siku moja usije ukafikiria kwamba Mwenyezi Mungu kaghafilika na unafanya watu wabaya. Innama yuakhiruhum, hakika Allah anawapa muda, liyaumin, ifike siku ambayo kwamba tashkhasu fihi al-absar, macho yakodoke kwa adhabu ya siku hiyo. Kwa hiyo hata siku moja usije ukafanya makosa ya kudhania kwamba lakini mbona watu wanapata. Hawapati ndugu zangu, hao wanapatikana. Ndugu Waislamu, tumo katika mwezi wa Rajab. Kwa nini tunapiana maneno haya kama haya makali makali katika mwezi kama huu? Kwa sababu hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotaka ndugu zangu. Hapa hatishwi mtu. Maana wengine wataondoka hapa, anatutisha, anatutisha. Akutishe nani? Hivi Mwenyezi Mungu ndivyo alivyoagiza, waandhiri nnasa yauma yatihimul adhab, waonye watu kabla hiyo siku haikufika, waambie kabisa. Fayaqulu alladhina dhalamu, siku hiyo atakuja kusema yule alodhulumu, rabbana akhirna ila ajalin qarib nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul. Atasema Mwenyezi Mungu, tupe muda kidogo tupate kufuata mambo. Wataulizwa, awalam takunu akhsamtum min qablu ma lakum min zawal, simliambiwa nyinyi mkaona kwamba mtakaa milele kule. Wasakantum fi masakin alladhina dhalamu anfusahum, na mkakaa katika sehemu ambazo walikuwa wanakaa watu madhalimu, mkakaa nao pamoja. Wasakantum fi masakin alladhina dhalamu anfusahum watabayyana lakum kaifa fa'alna bihum, na tumekubainishieni tukakuonesheni nini mwisho wao ulikuwa. Wadarabna lakum al-amthal, na tukakupigieni mifano mingi, angalieni fulani imekuwa hivi, nani kafa hivi, nani, angalieni. Hakuna mtu kutishwa, anaambia ukweli. Mwezi huu Mwenyezi Mungu anatutaka nyoyo zetu tuzisafishe. Ni kama mtu ambaye kwamba, labda nipige mfano, mtu ambaye kwamba anakuja msikitini nusu saa kabla ya sala, Kama leo Ijumaa kaja saa 5, basi atakwenda kule msalani, atafanya haja zake, atatoka kule, atatia udhu, atakuja katika kitako, ataswali tahiyya, atasoma Qur'ani. Moyo wake umekuwa well prepared, umekuwa na istidadi ya hali ya juu kabisa kusubiri imamu atasema nini, nitajifundisha nini. Huyu namna ya kwanza. Namna ya pili, mtu ambaye kwamba anakuja muda kama huu na akija kutoka kule sasa anakimbilia brrr mpaka kule birikanini kule kuna kutiliwa udhu. Akifika kule pengine huku panakimiwa, sasa utacheka we. Mguu mmoja wa suruali kakunja, mmoja kakunjua haraka, kanzu au shati kakunja mikono kama anakwenda kupigana karati, na kofia kaidengua juu, utafikiri mtu anataka kunywa kipara, na pengine saa kavua iko mkononi, huku kuna kimiwa, anakuja mbio mbio, hana matayarisho. Akija akisimama hapa anakuwa taratibu, ajione mjanja, anakuwa taratibu. Si mnanifahamu ndugu zangu? Hivi ndivyo anavyokuwa. Hana istidadi, moyo unampiga, hajui kinachosemwa wala kinachokwenda. Sala yake yote ile bure bila, kwa sababu moyo haupo. Ndio hivi namna ambao kwamba wale ambao kwamba hawakuchunga nyoyo zao katika mwezi huu wanaingia katika mwezi wa Shaaban na Ramadhani. Ramadhani ikifika 12 tu moyo umeshachoka tayari, taabani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauna preparation, moyo ule haukutayarishwa katika mwezi wa Rajabu. Mwenyezi Mungu anataka katika mwezi wa Rajabu tusafishe nyoyo zetu na dhulma hizi tunazoishi nazo. Mwisho nitoe kisa maarufu ambacho amekitaja Imam Nawawi katika Riyadhus Salihin katika hadithi sahihi kabisa kwamba Saad ibn Abi Waqqas rahimahullah radhiyallahu anhu alikuwa ni kiongozi katika mji wa Kufa wakati wa uongozi wa Saidina Umar radhiallahu anhu. Saidina Umar akamweka kule, yeye ni kiongozi. Basi watu wa mji ule wabaya kama mnavyojua, wakaanza maneno maneno maneno, wakamsakama kwa maneno we, mpaka maneno yale yakafika kwa Saidina Umar radhiallahu anhu katika mji wa Madina. Saidina Umar akamwita Saad, esh, mbona kuna maneno kadha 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 kadha, nasikia mpaka kuswali we hujui kuswali. Yani watu walivyokuwa wabaya, wanamtuhumu mpaka sahaba wa Mtume, mwanafunzi wa Mtume, wamtuhumu kwamba hajui kuswali. Saadi aliamba mpaka kuswali hajui. Saadi akasema, wallahi mimi sichofanya chochote, na waswalisha kama Mtume alivyokuwa akiswalisha. Rakaa mbili za kwanza nafanya ndefu, za pili nafanya fupi, ka hivi hivi ndo alivyosema. Saidina Umar alikuwa ni mtu mwenye, ni mwanafunzi wa Bwana Mtume, alikuwa mtu mwenye khibra, alikuwa si mtu wa kupelekwa maneno akayachukua kama alivyo. Hapana. Alisema nini? Sanandhur, tutaangalia kama Allah alivyosema, idha injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, habari zikikujieni juu ya mtu kadha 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 kadha, subiri, mwambie aliyokuja, subiri kwanza, tutachunguza, tutajua ukweli uko wapi. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Kiongozi usikamate maneno moja kwa moja. Mwenyezi Mungu asema nini? Utakuja kujuta baadaye. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, utakuja kujuta. Basi Saidina Umar akamwambia Saadi, nenda, mimi nakujua, nenda, lakini nitachunguza. Akatuma watu kule, yasemekana akamtuma Muhammad ibn Maslama na wengine, wakaenda katika mji wa Kufa, wakaingia mji ule, wakapita misikitini. Zamani kulikuwa misikiti ndio kitu kubwa kabisa. Kila msikiti wanauliza, jamani nye, vipi kiongozi wenu hapa? Wanasema kiongozi wetu kadha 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 kadha. Jamani nye, vipi kiongozi? Watu wanasema, wote wanamsifu kwa kheri, wote wanamsifu kwa kheri, mpaka wakafika katika msikiti ambao kwamba unaitwa msikiti wa Bani Saad. Wakafika hapo kwa bahati, wakafika katika riwaya nyingine sema wakafika wakamkuta anayeswalisha ndo mwenyewe mtuhumiwa mwenyewe. Baada ya kuswalisha wale mabwana wakasogea mbele kule, akamwambia jambo la kwanza kabisa, ah, wallahi umetukumbusha Mtume Saadi, umetukumbusha Mtume, hivi ndivyo alivyokuwa anaswalisha. Leo unaambiwa hujui kuswalisha Saadi. Akaambia basi hamna neno. Jamani nye, hapa msikitini tunauliza kiongozi wenu huyu yukoje na nyinyi muamala wake ukoje? Wote wakasema vizuri, lakini mtu mmoja ambaye aliinuka akasema, inna saada la yasiru bisariya wala yaksimu bisawiya wala ya'dilu bilqadhiya. Huyu kiongozi wetu ana matatizo matatu.
Kwanza anaamrisha watu waende vitani, yeye hendi, analala nyumbani kwake na mke wake. Pili, hana uadilifu katika kuhukumu, hajui kuhukumu huyu kiongozi wetu, na hata akigawa hajui kugawa mambo. Makosa matatu. Saadi mwenyewe yuko pale pale pembeni. Basi Saadi akaulizwa, je, unasemaje juu ya mambo haya matatu? Saadi akasema, mimi sisemi kitu na mimi naomba dua tatu, ndio itakuwa jawabu langu. Jawabu langu ni dua tatu. Akasema, amma wallahi la aduwanna thalatha, mimi nitaomba dua tatu. Allahumma in kana abduka hadha kadhiba, ya Allah, kama mja wako huyu muongo ananzulia mimi, kama riaan wasuma, kasimama ili apate kusifiwa aonekane yeye mjuaji wa kusema, basi faatil umra, na kuomba Mwenyezi Mungu umpe umri mrefu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wa atil faqra, na kuomba umpe umaskini. Na jambo la tatu, wa aridhu lilfitna, umpitishe katika mitihani. Basi naam, rawi wa hadithi hii aliyopokea anasema hivi, nimemuona huyu bwana aliishi mpaka miaka 100 na mpaka hizi kope zinafunika macho yake kwa ilivyokuwa nzito, ya magozi ya kope yanafunika macho, na anapita mitaani akiona watoto wanawake wadogo wadogo anawashika watu, mzee huyo, wanamsomea, mzee. Alafu anaulizwa, mzee we mtu mzima, mbona unafanya hivi? Anasema nini? Madha af'al waqad asabatni da'watu Saadi, nitafanya nini mimi na dua Saadi imenikumba. Alimdhulumu, na huu ndo ubaya wa kudhulumu. Kaishi mpaka hajiwezi, anajikongoja, lakini anakaa vichochoroni. Wakipita watu wadogo anawashikashika, watu wanamfanyia bobo, alafu maskini watu wazima wanamuita, bwana we, mbona imekuwa hivi, imekuwaje? Asema sio mimi ndugu yangu, najizuia, lakini dua ya mwenye kudhulumiwa imenikumba mimi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaishi katika mwezi ambao kwamba mtukufu. Mwenyezi Mungu maagizo yake makubwa kabisa, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Idhan, kuanzia sasa wanasoma Qur'an na wasome, wanaofunga na wafunge, wanatoa sadaka na watoe sadaka, wanaswali usiku waswali usiku. Mwezi huu mtu autayarishe moyo wake asije katika Ramadhani akajuta. Allahu tabaraka taala yaqul wa biqawlati almuhtadun inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu.